Bana, kama unavyoona tuko mawasiliano hapa na tuko na kijana kutoka Kings Music. Tumetoka kwenye tour yake, so nataka tupige naye story mbili tatu, tuambie kidogo. Vanilla, uko poa?
Niko fresh kabisa.
You good?
Yeah, I'm good.
Konda gani wewe, konda msafi hivi?
Unajua sio lazima uwe mchafu ndio uwe conductor, kwa sababu unaweza kuwa msafi na ukachukua nauli zako kama kawaida.
Una eka eka wewe.
Alafu unaweza usiongee. Unatikisa mkono, akisikia Silver anajua nauli yake nampa tiketi, kwa hiyo hivyo yani.
Hem, niambie hii idea ya wewe kuja kutambulisha ngoma yako kwenye daladala ni ya nani hasa?
Bwana, siwezi kuacha kumpa maua yake meneja wangu Imani Bright. Mimi nilikuwa na wazo la kukutana na watu ambao wana support muziki wangu ambao hatuwezi kukutana nao, lakini nilikuwa sijapata picha kamili niifanyie wapi. Kwa hiyo kwa sababu meneja wangu mimi nakaa naye muda wote, tuwa tuna discuss vitu vingi sana kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya pale akafikiria na akawaza, akaona kwamba ikiwa kwenye stendi ya daladala itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tukajaribu kuchanganua namna gani ambavyo tunaweza tukaifanya na tukalifikisha wazo katika uongozi, uongozi ukakaa ukafikiria na kulijadili na ukaona ni wazo zuri. Kwa hiyo ndo kutoka huko mpaka leo tumefanikisha kulifanya, na nishukuru watu wamelipokea vizuri na limefanyika vizuri. Nimepata kukutana na watu ambao nilikuwa natamani kukutana nao. Kwa hiyo imekuwa ni zaidi ya vile hata ambavyo nilifikiria. Yeah.
Lakini watu wanajiuliza, wakati Vanilla yuko kwenye daladala anaendelea kupush ngoma yake iende, ALIKIBA yuko busy ku promote Team Kiba, ndo ameachia jezi tena. Hakukuwa na mwingiliano kati ya Vanilla kuja na tour yake ya daladala na ALIKIBA kuachia jezi zake?
Kwanza hapo hamna mwingiliano. Inatakiwa ununue jezi Team Kiba kwenye Samakiba Foundation na kiwasha, alafu wakati unanunua jezi ukishapendeza unasikiliza goma la For You, unajirekodi na jezi yako, unaposti, tunaposti. Yani hamna mwingiliano kwa sababu ile ni nguo, huu ni mziki, na hata kama angekuwa ameachia labda wimbo msanii mwingine, hatuwezi kusema kwamba mashabiki wa huku watasikiliza nyimbo hii tu, watasikiliza hiki, watasikiliza hiki, watasikiliza hiki, kwa sababu ni wapenzi wa mziki mzuri. Umeona? Kwa hiyo hiyo mimi sioni kama ina athari yoyote ile. Yeah.
Vanilla ni msanii ambaye amekuja juzi tu Kings Music, lakini ndo kwanza katuchukulia msanii ambaye ametoka Konde Gang katuwekea kwenye ngoma yake. Haikuwa na tafsiri kwamba labda tunataka tumuonyeshe Harmonize kwamba we don't do anything about you, kwa sababu umemwacha huyu, tunataka tukuonyeshe kwamba huyu ni kifaa, sisi tunamchukua tunamweka kwenye project yetu.
Hapana, sio kweli.
Ilikuwaje sasa mpaka ANJELLA akae wakati ameachana na Harmonize ndo anakuja kufanya collab na wewe wakati yuko Konde Music Worldwide?
Kwanza kabisa mimi kwa upande wangu kuna collaboration kadhaa ambazo nimefanya na wasanii tofauti tofauti, wa kike wa kiume. Ni swala la muda tu kwenye kuziachia. Nadhani project ambayo nimefanya na ANJELLA ndio imekuwa project ambayo imesuggestiwa kwa pamoja kama team, wakaona ni project ambayo ianze kutoka. Haikuwa ni kwa sababu si tunataka kumuonyesha nani au nani. Mimi nipende tu kusema mimi ni shabiki wa talent kwanza. Ukiacha tu mimi ni msanii, mimi ni shabiki wa talent yoyote ambayo ni talent. Mara nyingi sana hata page yangu huwa naposti sana wasanii ambao hata nikisikia wimbo mzuri haujalishi ni mshikaji wangu sio mshikaji wangu, kwa wanaofuatilia wanaona na share sana kazi zao, kwa sababu mimi ni shabiki wa talent nzuri. Talent yoyote nikiona huyu mbona ana kipaji sana, nikiandika wimbo wangu nikamfikiria msanii fulani, huwa natamani nimsikie kwenye wimbo wangu, kwa sababu tayari katika kuanzisha wazo nakuwa nishamsikia akiingia ataua. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa ANJELLA, kwa sababu ni msanii na sisi kama wasanii kutoka Tanzania tunatakiwa tushirikiane ili tuweze kufanya vizuri zaidi, tuweze kupeleka mziki wetu mbali zaidi. Yeah.
Wewe ni shabiki wa talent na tunafahamu talent nyingi sana kibongo bongo. Ipo siku tutamsikia Vanilla amefanya ngoma na Mbosso kutoka WCB, kwa sababu wewe na yeye muziki yenu inaendana.
Ndiyo, Mbosso ni mmoja kati ya wasanii wakali sana. Nimeanza kumsikiliza tangu yuko ya Moto Bendi, mimi niko nyumbani kwetu huko sijamaliza hata shule. Umeona, nilikuwa namsikiliza. Kwa hiyo mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana na wanafanya vizuri na ana kipaji pia kikubwa. Kwa hiyo ni swala la kuomba uzima tu ili mambo mengine yaweze kuendelea, na imani tutafanya kwa sababu tu tukiwa bado tunaishi na tunaishi ili vitu vitokee.
Mshamaliza zile misunderstanding na Diamond Platnumz?
Sijai, kwa mimi kijana mdogo nitakuwaje na
Basi usha claim kwamba ngoma yako imeibiwa na nini? Hamjawahi kukaa labda kuzungumza naye?
No. Yani ni kwamba mimi nili tweet tu. Yani zile stories za zamani ambazo
Ndio nasema sasa respond haikuwa hiyo kwamba dogo hii hatujakuibia, yani kukufuata direct.
no. Kwa sababu unajua unapokuwa msanii mkubwa unakuwa unaelewa tu huyu amefanya hivi, ameniataka au anataka kunishtaki au kufanya nini. Lakini yeye anajua akisoma huyu yuko kuona kwamba anachokifanya kinafika. Ndio maana hata maudhui ya nyimbo anaweza kufanana na nini. Haikuwa big deal sana na iliisha hivyo.
Lakini uliridhika baada ya kutoa vile kilicho.
Yeah, kwangu mimi nilikuwa najipongeza kutoka huko kwa sababu mimi nimewahi kuwa shabiki wa mziki mzuri. Diamond amefanya makubwa, ni msanii ambaye amesaidia vijana wengi, vipaji vingi, nadhani tumeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kujipongeza kuona kitu ambacho nakifanya mtu mwingine anaweza akaangalia akaona kuna kitu na akatoa akachukua wazo kutoka kwenye kitu chako. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kwangu mimi ni hatua, kila hatua dua.
ANJELLA sasa hivi hajatangaza kama na management mpya. Vipi kwa kumalizia, tutasikia pengine labda wewe umemfanyia mpango, mmekuwa pamoja pale, au kama sio kuja Kings Music, kuna project nyingine yoyote kati ya Vanilla na ANJELLA?
Kwanza ANJELLA kaachia pia project yake Blessing. Nadhani lazima atakuwa na watu ambao wanafanya nao kazi, hata kama sio management, lakini lazima awe na managers. Lakini kama itatokea pia, kwa sababu mimi siwezi kuusemea uongozi, uongozi ndio wao wanaona kwamba huyu msanii tukiwa naye tuta benefit hivi na hivi na hivi, anakizi vigezo vyetu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya management kuchagua ni msanii gani a join Kings, na mimi kama msanii ni kusupport kile ambacho uongozi wanaona kwamba kiko sawa.
Na project nyingine? Wewe na ANJELLA?
Yeah, tunaweza tukafanya hata project 10.
Yani hamna project nyingine? Najua mnaweza kufanya ila hamna tofauti na For You.
Ah, okay. Sasa hapo siwezi kusema, lakini zipo nyingi.
Zipo nyingi. Kitu cha mwisho kabisa tumalizane. Daladala tu ndo tushamalizana, ilikuwa ni kutambulisha ngoma tu au ni kautaratibu ambako tukazoee maana kanakuja mara nyingi?
Kwa sababu lengo ni kugusa watu ambao wanasupport sana kazi zetu na hatupati muda wa kukutana nao kulingana na ubize wao wa kazi, mazingira yao ya kazi. Hatukutani nao kwenye shows, hatukutani nao kwenye ma event na hapa na pale. Kwa hiyo nitazidi kuangalia kwa namna gani ambavyo naweza nikakutana na washabiki wangu, mashabiki zangu wengine ambao sijakutana nao leo kwenye daladala. Leo nimekutana kwa sababu daladala haibebi watu 100, lakini kuna watu wengi sana ambao wananisupport. Kwa hiyo tajaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo naweza nikawafikia watu wengine zaidi. Either naweza kuwa ni kwenye daladala au nikaja na kitu kingine tofauti. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, lakini ni mwendelezo wa kukutana na watu ambao wamenitoa huku mtaa, wamenilea mtaa, wamesupport kazi zangu mpaka hapa nilipofika.
Hongera kwa kazi nzuri na thank you for your time.
Thanks.